Habari za siku bwana IDD Moro.
Ah, jema kaka Dula, vipi hali?
Safi kabisa. Habari za weekend?
Ah, wikendi sio mbaya sana, niko kidogo na changamoto ya matonsezi hapa basi, lakini nashukuru naendelea vizuri.
Pole sana,
Ah, asante sana.
pole kabisa.
Ndio kaka.
Na IDD Moro, wewe ni mnyama, yani wewe ni simba kindakindaki.
Yes, mimi kweli wana
Na leo klabu yako ya wekundu wa Msimbazi hao inajitupa uwanjani kuvaana na timu ya Mlandege pale Amaan Complex kwenye fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup.
Ndio.
Hebu tupe tathmini yako.
Ah, tathmini yangu mimi na nilishasema kwamba siku zote kwamba hakuna fainali nyepesi, hakuna fainali nyepesi kwa sababu fainali ni fainali. Mechi ya leo itakuwa ngumu, ingawa sisi upande wetu Simba tuna imani kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa, lakini bila kuidharau Mlandege, sababu Mlandege ni mabingwa watetezi na mechi zinafanyika kule kwao, hawatokubali kirahisi. Kwa hiyo na imani Simba leo wanachukua ubingwa, lakini mechi haitakuwa nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu.
Kwa upande mwingine IDD Moro, wewe ni mwimbaji nguli kabisa wa muziki wa dansi na kumekuwa na tetesi za wewe kuhusishwa na kutakiwa na moja ya bendi kubwa kabisa hapa nchini ya Sikinde OG. Hili limekaaje?
Ndio. Ni kweli nilipigwa simu na meneja wa ile bendi mzee Mbizo, na akaniuliza na mimi nikampa details zangu zote. Kwa hiyo akaniambia kwamba atanitafuta, lakini mpaka juzi ile mpaka sasa naona kimya, na mimi nina majukumu yangu. Mimi nipo kwenye bendi, ni mwajiriwa wa bendi, ninaheshimu pale ambapo napofanya kazi. Waga sipendi kukurupuka, hata kama ni sawa ni bendi kubwa, lakini ukubwa wa bendi ni kuangalia maslahi na maisha, umeona. Kwa hiyo wakija na kama tutakubaliana vile ambavyo mimi nataka, basi sisi tunaangalia maisha kaka. Maisha yetu haya tunajua jinsi yalivyo. Ukifanya kazi kwa sifa, mwisho wa siku unaishia pabaya, lakini ukifanya kazi kwa malengo, kila mtu atakuheshimu.
Na ndani ya OG ambao mara nyingi wanapiga kopi hususan za Sikinde, unaonaje? Unaweza ukamudu kuimba vibao vya Sikinde kama utaingia OG?
Mimi ni mwanamuziki na nina miaka mingi kwenye kazi hii. Nafikiri kaka unanijua vizuri. Umeona, mimi nyimbo za Sikinde naimba, nyimbo za Msondo naimba. Umeona, yaani bendi hizi za Tanzania asilimia kubwa nyimbo zao nazifahamu. Umeona, hata nyimbo za nje, lakini kazi naweza nikafanya, wala hakuna nyimbo ambayo inaweza ikanisumbua. Najiamini kwa kile ambacho nachokifanya, sababu sijapata tu jina kubwa, lakini kwa uwezo wa kufanya kazi nashukuru Mungu anafanya kazi vizuri.